Mpira umeshakwisha na mchezo wa mpira mchezo wa wazi tumeona tumefanya kosa, tumefunga goli moja, lakini utaona tumedominate mpira muda mrefu, tumeweza ku create chance nyingi. That is the football. Na naamini kabisa technical bench imeliona ile inaendelea kufanyia kazi, na naamini kabisa mechi inayokuja lolote linawezekana.
Mwalimu ameanza bila ya
Hakuna shida, that is the football. Wewe unasema shida, je, ukishinda wewe shida inakuwa ni nini? Sasa
Kocha, tumeona mwalimu ameanza bila ya natural striker.
Kwa hiyo tukacheza pungufu.
Hapana, hakuwa na namba 9 halisi. Hii moja ya mashabiki maoni yao naona
Mwenye philosophy ya timu ni mwalimu peke yake. Tuheshimu mwalimu na kazi yake. Nyinyi mnasema kama nyinyi mnavyoheshimu na kazi yenu ya kuzungumza, ya kuandika, kusema kitu gani? Au sio? Mimi naweza kuangalia kwa nini mwamoji mtu hivi? Kwa sababu ndio kazi yenu. Ile ni kazi ya mwalimu. Tuheshimu kazi ya mwalimu. Na siku zote hakuna mtu anapenda matokeo mazuri kama mwalimu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzungumza hii amefanya panga hivi amepanga. Tulicheza pungufu. Tulicheza 11, tulicheza 9.
11.
That's the football.
Kiwango
Salamu alaykum.
Kiwango cha wachezaji unakizungumziaje siku ya leo?
Kuhusu nini?
Kibu Dennis. Kibu Dennis. Unazungumzia
Kiwango cha wachezaji wamefanya vizuri, tumepoteza mchezo kwa pamoja na tukishinda tumeshinda kwa pamoja. Kwa hiyo ikitokea matokeo sio wakati kunyeshana vidole. Ndio mnavyotaka hivi nyoshe vidole. Hakuna kunyoshewa kidole. Timu imecheza vizuri, tumeperform vizuri, tumepoteza, tukajipange tuhakikishe kwamba mechi ijayo tunafanya vizuri.
Neno moja mchezo ujao nchini Cairo.
Kwa upande wa mashabiki
Nini?
Nchini Misri. Neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo.
Tukubali kwamba hii mechi imeshakwisha, tujipangeni. Naamini kabisa walimu na technical bench wameona matokeo yaliyotokea. Tumepoteza mechi hii, si kwamba tumezidiwa. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya kosa moja, tumerudia, lakini naamini walimu watafanya kazi yao vizuri, na nahakikisha kabisa na Egypt tunakwenda kushindana na kupambana na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Asalamu alaykum.